Kwa sababu ya wakati huu tunakuenzi, we beg you our God, kwa sababu ya wakati kama huu, kwamba Bwana, naposimamisha neno lako kwenye huu Bwana altar, ninaachilia hii platform Bwana, because of this young man. Baba wetu, ninakuomba neema ishuke juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia neema ndani ya moyo wake, wachilia neema ya huduma anaposimama hapa, muondolee aibu, muondolee uoga, muondolee Bwana ishara za shetani, bali mpe ishara ya Roho Mtakatifu, ili anaposimama machoni pa wakubwa wadogo, Baba wetu apate kila atakachonena, awe na hekima kwa kinywa chake. Mupe Roho wako Mtakatifu amwelekeze zaidi. Washa moto ndani yake, washa moto ndani yake. Ninaamusha Roho wako ndani yake, ninaamusha huduma ndani yake, ninaamusha Bwana, ninapanda kilicho kipya, ninatoa kisicho chako na kupanda kilicho chako ndani yake kwa jina la Yesu, nikiomba neema, nikiwachilia ni anointing iwe juu yake, ili anaposimama mbele za madhabahu akubalike kwa jina la Yesu. Na we madhabahu weza kumkubali Moses anaposimama na kufungua kinywa chake juu yako akinena, akiwatunenea kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu Bwana anakubalika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba na kushukuru. Mupige makofi mazuri in the name of Jesus.
Praise God. Just wait for me if you have been blessed this morning. Praise God. First of all, I'm so blessed. I'm so happy to be here today because I have seen the hand of God upon me. Praise God. I believe that this morning each and everyone have received something. Praise God. I want also to thank the man of God for believing in us. Praise God. Sometimes when I was sitting down there, I thought I was meant to sit there always. I was meant always to listen. Praise God. But I was not meant to listen, to sit there forever. Praise God. I was meant to listen, to learn, and then also to come to teach you what I have learned from the man of God. Praise God. There's a lot of things I have learned from the man of God. But it's high time I stand up and tell you, I'm not the way I used to be. Praise God. I'm not the initial Moses. Praise God. There is a lot has changed in me. Praise God. I know you may not understand, but I myself individually, I have made a step. Not from where I was, but I have made another step. Praise God. I want to encourage each and everyone that this man means a lot to us. Praise God. I was nothing. I was nobody. I could not stand here and talk. I was full of fear. But today I'm full of confidence. I have courage in Christ. Because he taught me that, my son, you should be always courageous. Praise God. And I'm today courageous to encourage you a few things. Praise God. I'm not here to teach something new. Praise God. I'm here just to confirm what the man of God usually teaches us. Praise God. Because he's the one who taught me what I know. So I should not tell you something different. I should tell you what he has taught us, what he has taught you, what he has taught me, and make me understand that the kingdom of God is serving to us. Praise God. Man of God, actually, I'm so blessed.
Amen.
He really convicted me. Praise God. Ani alinishawishi, he convicted me. I remember last year when you were planning to go to Uganda. Praise God. I was one of those people who always promised to go. But when the time comes, I stand aside. Praise God. Because the first thing, I feared expenses. Praise God. Another thing, I had not that clue. What is the meaning of Christ in you? Praise God. But once you have that meaning of Christ in you, you will have that spirit that will push you like, let's go.
Let's go and learn something different. Let's go and see what is there. Praise God. I'm here to confirm what the man of God has been teaching us. Because our journey to Uganda really touched me, really changed my thoughts, really changed my agenda. And I want to encourage you today also to change, to move from where we are, to move to another step. Praise God. Because sometimes man of God has been teaching us in the Bible. I just feel like this is just the word from the Bible. But when you mean what is in the Bible, when you obey what is in the Bible, when you believe in what the man of God tells you, trust me, my friend, trust me, my brethren, God will make a change in you. I have a testimony. The time when we were going to Uganda, I tried to talk to my boss. I know he's a very stubborn guy, but I tried. I said, let me try. I told him, I'm going to Uganda for a youth convention, but I would like you to follow me, to back up me. At least so that that church can know that indeed we are together, we are in one spirit. Praise God. He told me, I'll tell you, I'll give you the answer. I keep on telling him, will you go? And he accepted. Praise God. When we went there, it was really amazing. Praise God. It was really amazing. I want today to encourage each and everyone about the man of God, what has been teaching us. Just to start from where he has left. He has been teaching us about obedience. Praise God. Most of the time I thought obedience is coming to church. Praise God. Coming, sitting there every Sunday, going to fellowship every Monday. But that doesn't mean that you are obedient. Praise God. Obedient, you must be determined. You must do more what the man of God can see. Praise God. You evangelize. You help him behind his back, whether he know, whether he saw or not. Praise God. Therefore, I want to start from about obedience, what the man God has said. Praise God. That obedience, let's look in the book of thank you, my sister. I thought we would come and preach together. Praise God. Because the journey to Uganda, we were together and he helped us also. Praise God. Obedience, let's look in the book of 2 Corinthians, chapter number 20, verse 20. Mtu atusomee tafadhali. In Second Chronicles, not Corinthians. Second Chronicles, chapter number 20, verse 20.
The Bible says in 2 Chronicles chapter 20, verse 20, it says, "Early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, 'Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have faith in his prophets, and you will be successful.'"
Praise God. I want to encourage each and everyone. Praise God. Whenever you wake up early in the morning, we need to have faith. We need to have that obedience. Praise God. We need to be like this. Praise God. When you wake up early in the morning, you have something in your mind about the Christian, about the Bible.
Ukiamka asubuhi uko na kitu akilini
Praise God.
cha Biblia
That today
kwamba leo
I will do something different.
nitafanya kitu tofauti,
Not the way I used to be to yesterday.
si venye nilikuwa kama jana,
But someone should learn something new today from me.
lakini mtu ajifunze kutoka kwangu.
Praise God. I want to encourage each and everyone
Nataka kuwatia moyo kila mmoja
that obedience
ya kwamba kutii
is not coming to church every Sunday.
si kuja kanisani kila Jumapili, lakini kutii ni Kuangalia
But obedience is to observe the church protocols.
Mpangilio wa kanisa.
mpangilio ya kanisa,
Praise God. That obedience is to observe what the man of God commands us to do.
ya kwamba kutii ni kuangalia na
To do what the man of God commands us to do. Praise God. Sometimes when we are here, praise God, the man of God commands us to do something. Praise God. But let's go out there and evangelize.
mtumishi wa Mungu anatutuma twende tukahudumu,
Because he's not following us,
kwa sababu hatufuati,
we tend to omit.
tunapuuza,
Because we know that
kwa sababu tunajua
he's not following up what we are going to do,
hata fuatilia kenye tunaenda kufanya.
whether we have gone to meet someone or not,
Kama umeenda kumwona mtu ama hujaenda,
whether we have evangelized someone or not.
kama umehudumu ama hujahudumu,
But to be obedient, what you are told to go to do,
lakini kutii kenye tumeambiwa twende tufanye,
the man of God,
mtumishi wa Mungu
he should not follow you up.
hafai kukufuata,
But it's your responsibility
lakini ni jukumu letu
to go out there
ni kwenda kule nje
and do what he has asked you to do.
na kufanya kile ambacho amekwambia ufanye.
Praise the living God. It doesn't matter you know how to preach
Haijalishi kama unajua kuhubiri
or you know how to preach.
ama unajua kuhubiri.
There are many ways of evangelizing.
Kuna njia mingi ya kuhudumu.
You can go outside there and invite your friend
Unaweza enda kule nje ualike rafiki yako akuje kanisa lenu,
to come in your church. Because you don't know how to preach,
kwa sababu hujui kuhubiri,
the man of God will preach to him.
mtumishi wa Mungu atamhubiria.
And when that someone is changed,
Wakati mtu anabadilika,
it's your participation has made him to change.
ni kwa sababu yako imefanya akabadilika.
Praise the living God. It's high time, brethren,
Ni wakati mzuri ndugu
to go outside there to do what we are asked to do by the man of God.
kwenda kule nje kufanya kile ambacho tumeambiwa tufanye na mtumishi wa Mungu,
Whether it's biblical
aidha ya kibibilia ama si ya kibibilia.
or not. Praise God.
Amen.
Because the Bible says that obedience
Kwa sababu Biblia inasema kutii
is much important than even giving a sacrifice. Praise God.
ni ya maana kuliko kutoa dhabihu.
Because you can imagine,
Kwa sababu unaweza kuwa una imani.
you can even bring a tithe,
Unaweza kuwa unatoa fungu la 10,
but you don't respect the man of God.
lakini umtii mtumishi wa Mungu.
You can bring a tithe, but you are the one to gossip about the man of God.
Unaweza kuwa unaleta but unaenda kumsengenya mtumishi wa Mungu.
It's high time, brethren,
Ni wakati mkubwa wapendwa kutii mtumishi wa Mungu.
we obey the man of God. We show him respect.
Muonyeshe heshima yake,
We do what he has asked us to do.
ufanye kile ambacho amekwambia ufanye,
Because the obedience is better than a sacrifice.
kwa sababu kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
I don't mean like you don't bring the sacrifice.
Simaanishi kwamba usilete dhabihu.
Praise God. I don't mean that you should not bring the sacrifice,
Sijasema kwamba usilete dhabihu,
but bring it, but observe the man of God.
leta, lakini mwangalie mtumishi wa Mungu.
Praise God.
Amen.
There are many ways, there are various importance of obeying the man of God.
Kuna njia mingi ya kumtii mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu
Because the man of God is a source of blessing to us.
ni baraka kwetu.
For me, I usually say
Kama mimi huwa nasema
that the man of God is even important than my friend and my relatives.
kuwa mtumishi wa Mungu ni wa maana sana kuliko familia na marafiki zangu, kwa sababu marafiki zangu
Simply because my friend cannot wake up early in the morning and pray for me and announce blessing for me.
hawezi amka asubuhi wamuombee kwa baraka,
But the man of God will always pray for me, will always announce blessing for me.
lakini mtumishi wa Mungu ananiombea, anatangaza baraka juu ya maisha yangu.
Praise God.
Amen.
Let us have that obedience. Praise God.
Wacha tutii.
When the man Say, let's come here,
Mtumishi wa Mungu akisema kujeni hapa,
let's just obey.
mtii.
I'm so encouraged yesterday
Nilitiwa moyo sana jana
for those brothers and sisters that were here.
kwa wale mandugu na madada ambao walikuwa hapa.
It also reminded me in Uganda
Ilitukumbusha kule Uganda
when we were praying,
wakati tulikuwa tunaomba,
when we were being taught about the Holy Ghost.
wakati tulikuwa tunafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu.
It doesn't matter you have the Holy Ghost,
Haijalishi kuwa kama una Roho Mtakatifu,
but if your friend, your brethren
lakini kama wewe ni mpendwa,
is prayerful, is intercessing, you see is praying, and you join him,
ni mwombezi, ni mwombezi, unaona anaomba na
and you join him, praise God.
unajiunga naye,
You will eventually also gain that spirit.
utahudumu katika hiyo roho
You will also be overpowered by the Holy Spirit, and you will be in one spirit.
na mtakuwa katika roho moja.
Praise God. Praise God. I want just to talk about a few things that were being taught in Uganda. Apart from obedience, we are also taught about the Holy Ghost. Praise God. We have seen how people have been blessed in the morning. Because through that prayers, through the Holy Ghost,
Juu ya kwa Roho Mtakatifu
we will gain blessings from God.
tutapata baraka kwa Mungu.
When we were there in Uganda, we were taught that Holy Ghost
Tukiwa kule Uganda tuliambiwa kuwa Roho Mtakatifu
is the essence of God within you.
ni
It's a presence of God within you. Praise God.
uwepo wa Mungu ndani yako.
And when you have the Holy Ghost,
Na ukiwa na Roho Mtakatifu
you will be able to walk in God's doctrines.
utakuwa na uwezo wa kutembea katika uwepo wa Mungu,
Because the Holy Spirit will lead you.
kwa sababu Roho Mtakatifu itakuongoza.
Will make you identify what is wrong and right.
Itakufanya uweze kujua tofauti ya mbaya na nzuri.
They also encouraged us
Walituhimiza pia
that the Holy Ghost
kuwa Roho Mtakatifu ni lazima, si kitu ya kuchagua.
is a must. It's not optional. As a Christian,
Kama Mkristo,
that Holy Ghost is a justification to the Christian.
kuwa Roho Mtakatifu ni kama kitambulisho katika roho, katika mwili wa Mungu wa Kristo Yesu.
To the kingdom. Praise God.
Amen.
We as youths,
Sisi kama vijana,
we as parents,
sisi kama wazazi, watoto,
either children, the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
it doesn't choose whether you are young or old.
haichagui kama we ni mdogo ama mkubwa.
It's our responsibility to each and everyone to work for it.
Ni jukumu letu kwa kila mmoja kuifanyia kazi.
And how will you gain the Holy Spirit?
Na jinsi gani utapata Roho Mtakatifu?
You must make a decision.
Lazima ukuwe na uamuzi.
You must declare that I will not live the way I'm used to.
Lazima utangaze ya kwamba sitaishi vile nilivyo.
You say that it's high time
Unasema ni wakati
that I seek for the man of God
nitafute mtumishi wa Mungu aniombee
to pray for me, for me to gain the Holy Spirit.
ili nipate Roho Mtakatifu.
When you gain the Holy Spirit, it doesn't mean that it's enough.
Ukipata Roho Mtakatifu haimaanishi kuwa ni imetosha.
You have to work for it,
Lazima uifanyie kazi
that it continue to build in you.
ndio iendelee kumea ndani yako.
You must continue to be prayerful.
Lazima uendelee kuwa mwombezi.
Praise the living God. Praise God. They also encouraged us, praise God, that there are many reasons why you should get the Holy Spirit.
Pia walituhimiza kuna sababu nyingi ya wewe kufaa kupata Roho Mtakatifu.
It's not that you should have the Holy Spirit,
Si ati ukuwe na Roho Mtakatifu,
but there are reasons why you should have it.
lakini kuna sababu ya kuwa na Roho Mtakatifu.
The way I said,
Ya kwamba Roho Mtakatifu
is a packaging deal,
ni kama
is a thibitisho to the kingdom of God.
kithibitisho kwa ufalme wa Mungu.
Praise God.
Amen.
Let's read in the Bible, the John chapter number 7.
Acha tusome Biblia katika Yohana Mtakatifu.
John chapter number 7, verse 38
Yohana Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 38. Biblia inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
to 39.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Praise God.
Amen.
The Bible says that whoever believes in the word
Biblia inasema ya kwamba yule atakayeamini katika neno
about the man of God
kwa mtumishi wa Mungu anayekufunza
who teaches you about the word of God, whether you knew God or not,
neno la Mungu, kama ulikuwa unajua Mungu ama la,
but if you listen to him
lakini ukimsikiza
and you implement it,
uitunze,
then God will change you.
kwa Mungu atakubadilisha.
When he pray for you and believe in it, then you will gain the Holy Ghost.
Akikuombea na ukiamini utapokea Roho Mtakatifu.
Praise God.
Amen.
Let us all, brethren,
Wacha sisi wote wapendwa tuamue
and decide that we will pray for each other.
ya kwamba tutaombea kila mmoja.
We will be intercessors.
Tutakuwa waombezi.
Pray for your sister.
Uombee dada yako, uombee ndugu yako,
Pray for your brother. So that we keep the fire burning.
tuweke moto ikiwaka.
When people are praying, don't look for other people.
Watu wakiomba, usitafute watu wengine, wacha kuwaangalia.
Stop watching them. But pray to God.
Omba kwa Mungu, ongea na yeye, mwambie Mungu niko hapa.
Talk to Him. That God, I'm here. Open my mouth.
Fungua mdomo wako,
Fill me with your words.
nijaze na maneno yako,
And God will fill you with those words.
na Mungu atakujaza na maneno yake.
Praise God. I'm here to encourage everyone that we must have the Holy Ghost.
Niko hapa kuwahimiza, lazima ukuwe na Roho Mtakatifu.
It's not optional.
Si kitu ya kucha, si ubaguzi.
We must have it.
Lazima uwe na Roho Mtakatifu.
We must work for it.
Lazima uifanyie kazi,
Because it's an identification card in the kingdom of God.
kwa sababu ni kitambulisho kwa ufalme wa Mungu.
Praise God.
Amen.
When you have the Holy Ghost
Ukiwa na Roho Mtakatifu na ukiwa na kutii,
and you have obedience, then you will prosper.
utafanikiwa.
Praise God.
Amen.
We were also taught about evangelism. Praise God.
Tulifunzwa pia kuhudumu.
Uinjilisti. Uinjilisti.
Praise God.
Amen.
The way I have said,
Venye nimesema
to evangelize,
kufanya uinjilisti
it doesn't mean you know how to preach.
haimaanishi kuwa unajua kuhubiri,
But there are many ways you can evangelize.
lakini kuna njia mingi unaweza fanya uinjilisti.
Praise God. You can talk to your friend.
Unaweza ongea na rafiki yako,
You can invite him or her.
unaweza mwalika,
You can even sponsor him.
unaweza
You can sponsor him financially. Praise God. You can even sponsor him with transport. Because some friends, they always have reasons.
marafiki wengine wanakuanga tu na sababu.
When you invite them, they will always have reasons.
Ukiwaalika watakuwa na sababu.
That maybe I will not have time.
Atakwambia sina wakati,
Maybe I don't have transport.
sina nauli.
But if you want him to come to your church,
Lakini ukitaka aje kanisa lenu, unaweza kumsaidia kifedha.
you can even sponsor him. When he comes,
Akikuja
then the man of God will preach to him.
basi mtumishi wa Mungu atamhubiria
Then he's likely to change.
na atabadilika,
Then he's likely to change from the initial situation to a different person.
na anaweza kubadilika akuwe mtu tofauti.
I know that we are all sinners.
Najua sisi wote ni watenda dhambi,
And even those people who are not coming to church.
hadi hao ambao hawakuji kanisani,
But when we invite them,
lakini tukiwaalika
they will be taught.
watapata mafunzo,
They will get a difference.
watakuwa tofauti,
They will learn to observe the God's protocols.
watajifunza kuangalia, kufuatilia mpangilio,
Or they will obey the God's commandment.
watatii amri za Mungu.
Praise God.
Amen.
When you go to evangelize,
Ukienda kufanya uinjilisti
the way we are taught,
wenye tulifunzwa, ukienda kule nje
when you go outside there, there are many ways of talking to a person.
kuna njia mingi ya kumwongelesha mtu.
You have to tell him the truth,
Lazima umwambie ukweli
that indeed there is Jesus.
ya kwamba ni ukweli kuna Yesu
He died because of our sins.
alikufa kwa sababu ya dhambi zetu.
We need to follow him.
Tunafaa kumfuata.
It doesn't matter you are a sinner,
Haijalishi kwa wewe ni mtenda dhambi,
but when you accept
lakini ukikubali kumfuata Yesu
to follow Jesus and repent your sins,
na utubu dhambi zako,
you will be among the Son of Jesus.
utakuwa mmoja wa watumishi wake.
Praise God. I'm here just to encourage each and everyone
Niko hapa kuhimiza kila mmoja
that we have to give the man of God easier time.
ya kwamba tunafaa kumpea mtumishi wa Mungu wakati nyepesi.
We are the one to go outside there.
Hata ukienda kule nje,
We need to evangelize on behalf of him.
lazima ufanye uinjilisti kwa sababu yake.
He is not the one supposed to go outside there
Si yeye ndiye anafai kwenda kule nje
to look for people to come in church.
aende kutafuta watu wakuje kanisani,
But we are the one to go and preach to them.
bali ni wewe unafai kwenda kuwahubiria.
We are the one to go and convince them
Wewe ndio unafai kwenda kuwashauri
that we have the man of God.
ya kwamba mna mtumishi wa Mungu,
Once you get there,
ya kwamba ukifika pale
when he prays for you, whether it doesn't matter which problem you have,
akikuombea, haijalishi ni shida gani unayo,
God will open a way for you.
Mungu atakufungulia.
And when he comes, then the man of God will talk to him.
Na akikuja na mtumishi wa Mungu ataongea na yeye.
And trust me,
Na niamini
if that person was a sinner,
kama yule mtu alikuwa mtenda dhambi atabadilika.
he's likely to change. Therefore, brethren,
Ndiposa ndugu, tuje pamoja, tufanye
let's come together, work as a team. Let's work together as a team.
kazi pamoja,
Let's work as a church.
tufanye kazi kama kanisa.
Let us be prayerful.
Wacha tuwe waombezi,
Let us encourage each other.
wacha tuhimizane,
Let us love one another.
wacha tupendane,
Let us restore our love.
wacha
Turejeshe upendo wetu. Praise God.
turejeshe upendo wetu.
It's high time that we come together.
Ni wakati tukuje pamoja,
We pray together
tuombe pamoja,
so that we can make it in this life.
so ndiposa tuweze kufanikiwa katika hii maisha.
Praise God.
Amen.
I want to encourage each and everyone
Nataka kuhimiza kila mmoja
that sometimes
ya kwamba saa zingine
we go through different situations.
tunaenda katika hali tofauti tofauti.
We reach a point where we even
Tunafika mahali ambayo tunakosea Mungu.
But I want to encourage each and everyone.
Lakini nataka kukutia moyo.
It doesn't matter how many times you have sinned.
Haijalishi ni mara ngapi umetenda dhambi,
But let's come to church.
lakini tukuje kanisani.
No matter the situation you're in is hard.
Haijalishi hali ni gani.
The situation, whether they say bring money for different contributions in the church.
Wakisema leta pesa kwa mchango kanisani,
Let us just come to church.
kuja kanisani.
Let money not make us not come to church.
Usifanye pesa isikufanye usikuje kanisani.
Even if you don't have, just come to church.
Hata kama una, kuja kanisani.
Man of God knows
Mtumishi wa Mungu anajua
that whether you have it or not,
ya kwamba kama uko nayo ama huna,
he will not ashame you.
hata kuaibisha.
Let us come together, work together, pray together, and seek man of God.
Wacha tuje pamoja, tufanye kazi pamoja, tuombe pamoja na tutafute mtumishi wa Mungu
We will to pray for us so that we retain the Holy Ghost within us.
atuombee, ndio tuweze kuweka Roho Mtakatifu ndani yetu.
And above all,
Na juu ya yote
we should be obedient.
tuwe watu wa kutii.
And above all, we should help him to evangelize.
Na juu ya yote tumsaidie kufanya uinjilisti.
Praise God. I was only convicted when we were there that whatever I had learned there,
Ya kwamba kile nilichojifunza huko
I will come and share with you.
nitakuja nijifunze na nyinyi pia.
I want to ask the man of God.
Nataka kumuuliza mtumishi wa Mungu.
I know that young men were not used to preach.
Najua kwamba sisi vijana hatujazoea kuhubiri,
But I want to tell the man of God
lakini nataka kushukuru mtumishi wa Mungu
that he should keep on giving us opportunity.
akuwe anatupa nafasi,
That because every day is a learning process.
kwa sababu kila siku ni mafunzo,
That when we continue to talk to each and everyone,
ya kwamba tukijifunza kila mmoja
we will gain that spirit.
tutapata hiyo roho,
We will get used to it.
tutazoea,
Because we admire to be like the man of God.
kwa sababu tunatamani kuwa kama mtumishi wa Mungu.
When he gives us this opportunity, we will eventually be like him.
Akitupa nafasi tutakuwa kama yeye,
Even if we will not be 10 over 10, even if we will not be 100%, whether you will say I preach like I don't know, but I know when I keep on doing it, God will help me.
hata kama tutakuwa 10 juu ya 10, hata kama tutakuwa 100, lakini najua nikiendelea kufanya Mungu atanisaidia.
It doesn't matter you know or not.
Haijalishi kama unajua ama hujui,
Let's just come and preach,
njoo uhubiri na Mungu atatusaidia, kwa sababu aspiration,
and God will help us. Because my aspiration, because I am also to be like the man of God.
kwa sababu anatamani kuwa kama mtumishi wa Mungu.
I want to be called like a pastor.
Anataka kuitwa mchungaji,
I want to be called the man of God.
anataka kuitwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu
Because the man of God is beyond anyone in the world. He's the second godliness, is the second person to God.
ndiye mtu wa pili kwa Mungu.
He's the one who talks to God for you. Praise God.
Amen.
Let us try our best, whether we know or not.
Wacha tujaribu, kama unajua ama hujui,
Just come here and fumble.
kuja hapa na ung'ang'ane.
I know today you will fumble
Najua leo utang'ang'ana
the way I'm fumbling.
venye nang'ang'ana,
Tomorrow also I will come.
kesho pia atakuja atang'ang'ana.
They will fumble. Monday in the fellowship,
Monday, Jumatatu kwa ushirika
I will also go there and fumble.
ataenda na ang'ang'ane, lakini wakati mwingine
But next time, you will think I'm coming here to fumble.
mtadhani anakuja hapa kung'ang'ana, lakini hatakuwa anang'ang'ana.
But I will not be fumbling. The Holy Ghost will be upon me.
Roho Mtakatifu atakuwa juu yake.
Through my preaching,
Kwa mahubiri yangu itaokoa mtu.
it will deliver someone. Let us all, brethren, And preach to encourage us. That was just to encourage you from what I have learned from him.
Hiyo ni tu kuwahimiza ya kwamba kenye nimesoma kutoka kwake.
I want to urge him
Nataka kumuambia
that don't that the man of God
ya kwamba mtumishi wa Mungu
keep on appointing me.
huwa ukimchagua,
Keep on appointing young men.
ukiwa ukimchagua,
Because if you don't stand here
kwa sababu kama usiposimama hapa na uanze kuhubiri,
and you start preaching, we will not be able to go outside and preach to other people.
hatuwezi kwenda kule nje na tuhubirie watu wengine.
So I'm highly privileged. I'm so privileged today to stand here and preach for you. Thank you, man of God, for giving me this chance.
Asante mtumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi,
And I will keep on doing it.
na ataendelea kufanya
Because I know I'm not perfect.
kwa sababu anajua yeye si bora,
I will not do it only here,
hatafanya hapa peke yake,
but even I go outside there, I will keep on doing it so that I can be perfected by the Holy Spirit.
pia akienda kule nje ataendelea kuifanya, ndio awe hodari, akuwe hodari katika Roho Mtakatifu.
Praise God. Let us just all stand up as we invite the man of God
Wote msimame tukikaribisha mtumishi wa Mungu
to encourage us as we pray for us,
aje atuhimize, atuombee,
to help us with young men to keep on preaching, to keep on being the role model, because we need to change.
atuhubirie, kwa sababu tunafaa kubadilika.
Thank you, man of God, for this chance.
Asante mtumishi wa Mungu kwa hii nafasi.
God bless you.
Mungu akubariki.
And God bless everyone.
Praise God. I'm really happy. I'm blessed. And I really thank God for this opportunity. Thank you, man of God. Asante sana mtumishi Mose. Nashukuru Mungu.
I want you to say, to talk English here. Don't talk your mother language here.
Yes, thank you. I'm really blessed.
Where is mwingine ya kukalimani?
Someone please come. Brother Boro, karibu. Welcome. Praise God. Are you blessed? Are you blessed? Let us clap for our brother Moses. It's not really easy. You might see it being an easy thing, you coming and standing here, especially for the first time. I've seen him since I know him.
Yes.
It is the first time I've seen him coming and standing before people and saying something. Praise God. It's not that easy. It's only take upon the hand of God and the grace of the Lord.
Inahitaji mkono wa Mungu na neema ya Mungu.
So we are really blessed, brother. Thank you.
Tumebarikiwa ndugu.
May God really bless you.
Mungu akubariki.
It is a good word you have brought in our lives,
Neno njema umeleta,
and it's high time
na ni wakati
us as a church to change
sisi kama kanisa kubadilika
and to follow that which we are being taught.
na tufuate tunayofunzwa.
For if not for God,
Kama sio kwa Mungu
we cannot be even standing here today.
hatuwezi kusimama hapa.
He has talked about something in Second Chronicles, some
Ameongea kuhusu jambo in the
Mambo ya Nyakati.
mambo ya Nyakati.
In Second Chronicles, that is chapter 20 and verse 20. The Bible has told us something that there are conditions that for you to succeed or for you to be held up, there must be something that you are required to do.
Andiko limesema kwa kufika hapo kuna condition, kuna mambo unafaa kufuata.
Praise God. The Bible says that for you to succeed or for you to be upheld high, you must believe in the servants of God. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Second Chronicles, that is chapter 20 and verse 20. The Bible says ya kwamba ili uinuliwe unapaswa kumwamini Bwana na pia kuamini kwa watumishi wake. Praise God. And that is for you, in every morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord."
Successful. Praise God. The Bible means that when you want to succeed, if you want to be taken to another level, it's just simple. You have to believe in the Lord and also believe in the servants of God. Praise God. So there's only condition that the Bible is giving us here. Believing in his servants and believing in his word. Praise God. So it's a one-way traffic, two-way traffic. It's for you to give this one and you to receive this. Praise God. Ya kwamba lazima upeane kitu fulani ndio upokee kitu fulani. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba ni uamini watumishi wake nawe utafanya nini? Utafanikiwa.
Yes.
Wewe kufanikiwa lazima uamini nani? Mtumishi wa Mungu. Hayuko hapa tu kumuona kama picha, hapana. He's not here just like a frame that the picture you used to see. No, he means something. You need to believe in that what he is telling you, and therefore you shall succeed.
Amen.
Praise God. There's something I want to talk about. When that stood up, he talked about obedience. Brother Moses talked about obedience. On Monday, we were taught about obedience with our brother Anthony, and it was really blessing. Praise God. I like the term the brother was using. Hadi nilikuwa naambia Fabio, yule ndugu alikuwa anahubiri mpaka anasema please, please, tafadhali. Bwana asifiwe. It means there is somewhere we are lacking. There is somewhere we are going behind as a church. Praise God. In obedience.
Yes.
Praise God. When you obey, there are things that happen in your life. When you stand or when you hearken or when you go according to what you are being taught, there's something happens. Let us read in Proverbs. That is what the word is. He gave us Proverbs, and then we'll go back to what Moses has said. Nataka tufanye tu recap kidogo. That is Proverbs 23. Alianza 17 to 28. But nitaenda verse 22, 22, 23, 24. Let me start on there. The Bible says, listen to your father who gave you life, and do not despise your mother when she's old. But the truth, buy the truth, and do not sell it. Wisdom, instruction, and insight as well. The father of a righteous child has great joy. A man who fathers a wise son rejoices in him. May your father and mother rejoice. May she who gave you birth be joyful. Praise God. The Bible says, let us not despise these things that were being taught. Kuna mambo ambayo tunaambiwa lakini sisi tunayapuuza. Wakati unaenenda kinyume na kile ambacho unafunzwa, inamaanisha kwamba unapuuza kile ambacho unaelekezwa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba in verse 24 inasema ya kwamba the father of a righteous child has great joy. A man who fathers a wise son rejoices in him. Ya kwamba baba ya yule mtu anayetembea kwa utakatifu ama kwa haki huwa na furaha. Bwana asifiwe. Swali, baba ako na furaha juu yako ama? Hebu jiangalie wewe mwenyewe. Is the man of God rejoicing in you? Ama wewe yule mtoto ambaye ukiangalia wanasema hey, Bwana asifiwe. There are some things we really need to do. For the man of God to rejoice in you, it means you must do things right, or you must be an obedient son. Praise God. And therefore, church, it's high time we give our all in whatever we are being taught. It's high time we follow the instruction. It's high time we hearken to the voice of the Lord. It's high time we do that which the Lord commands us through the servants to do. Praise God. Mose anasema kwamba anatamani kuwa kama baba. Tamanio. He has a desire. Praise God. The desire comes when you love that person and when you like that which is in him. Praise God. Siwezi tamani kitu ya kukua kama ndugu Fabio kama sipendi kile kitu yeye ako nayo. Bwana asifiwe. First, you must love that which is in him. You must like that thing. Praise God. When you like it, the desire of being like him will come. Praise God. And you shall obey that. Then therefore, you need to obey. Let us look the life of Elijah and Elisha. Elijah, Obeyed him and he walked under him.
And he loved.
He used to walk with him. He loved him. Praise God. When they were walking together, a time came, and when Elijah was to be taken, Elisha was there to remain. And Elijah gave up the mantle to Elisha. Praise God. And therefore, when you have a desire, it means that you need to walk by him. You need to go each and every time. Where he goes, you go with him. Wherever he does, that is exactly what you do. Praise God. You cannot be like me, yet what you are doing is not what I'm doing. Praise God. It's two different things. For you to be like me, you must do exactly like I. You must put exactly like I. Praise God.
Amen.
Amen. Story tu kidogo. Nikikumbuka when I used to, my first time kukuja hapa, mimi sikuwa nimezoea kuvaa mimi navaa hivi. Mimi ni mfano wa kitenge na nimezoea mbaya sana. And I still have them, by the way. I still have them. Nilikuwa naona ikiwa challenge sana ya kwamba what is the need? Si mimi navaa, ninavaa vizuri. Mbona niambiwe lazima nikae hivi? Nakumbuka nilimwambia mimi wardrobe yangu haina hizi nguo zinaniambia. So nikijaribu sana nivaa official, utapata nimevaa white, black. Unaona hiyo mix matching colors, eh? I'm good in that one. Naweza mix match, mix match, udhani niko na manguo mingi. Kumbe ni longi moja, shati mbili, tai tatu. I'm just okay. Praise God. But today naweza vaa suti. I can be this way. Na sina kitenge hata I rare put them on. Praise God. So it's just about obedience because I obeyed.
And you are smart.
Thank you, Daddy. Amen. Praise God. You see, now when you obey, it means there's something that is being imparted in you. Are we together? Unapotii kuna kile kitu ambacho kinatiwa ndani yako ambacho wewe huwezi kujitazama, lakini kitakuja kuonekana tu baadaye. Praise God. You need to be obedient. When you obey, the Bible says that in Ephesians that children obey your parents in the Lord. That is the only commandment with what? With a blessing or with what?
A promise.
With a promise. Praise God. For you have to obey him. That is a command that you have been given. You need to obey your father. Who is your father? He is here. What you need to do for you to be blessed, you need to obey him. Just as simple as that. Praise God. So obedience is something that is a must. It's a do away thing. It's something that you can't do away with it. Something that you must walk with it. Praise God. Baba yangu mzazi wangu anasema kwamba heshima inatoka kwa mtu mkubwa kwenda kwa mdogo na inatoka kwa mdogo kwenda kwa nani? Kwa mkubwa. It's a way. There is no way that mimi kama siheshimu Goro yeye ataniheshimu, si ndio? Baba anatuheshimu sisi sote kama watoto wake. Mbona sisi tusimheshimu? Praise God. Na kuna mibaraka ambazo lazima yeye tu ndiye atafanya nini? Atatoa, na hawezi akatoa kama hakuna heshima. Praise God. For you to be blessed or for him to speak a good word on you, there must be a respect. When you respect your parent, truly he will bless you laughing each and every time. Praise God. Kwa sababu atakuwa anafurahia, atakuwa anajivunia. Mungu alijivunia kwa Ayubu kwa sababu Ayubu alimheshimu. Ayubu alienenda kwenye njia zake zote. Yale mambo alikuwa anaambiwa, yeye alikuwa anafanya. Mimi nasikia wivu sana. Baba amesema kuna mtoto wake mmoja ambaye before afanye kitu anamconsole. Mimi nasikianga wivu sana. Mbona si mimi? Bwana asifiwe. Mbona si mimi? Kwa sababu inamaanisha kwamba anajivunia yule mtoto. Wewe baba anajivunia wewe kweli? That is a question, by the way. You need to ask yourself. Anajivunia wewe kweli? Mimi nasikianga wivu sana wakati baba anasema ati kuna mtoto wako fulani, I feel like I should be the one he's speaking about. Praise God. And it's my prayer. Let us have that prayer that he shall always be joyful. He shall always be happy when he talks about you. Praise God. Our brother said something. Ninataka tu kupitia tu yale ambao ndugu Mose amesema. When you believe in the servants of God through the word, you shall be filled by the Spirit of God. Praise God. Wamesema ya kwamba the Spirit of God, this is an identification card of the kingdom of God.
For you to see the kingdom of God, you must have the Spirit of God. Why?
Amen.
Because this is something that Jesus said that when he was going to the Father, he said that I shall leave for you, I shall give you people a helper. Praise God. Who was the helper who was given to us? The Spirit of God. Without the Spirit of God, there is no help that you have. Hauna usaidizi. Kwa sababu yule Roho wa Mungu ni msaidizi tulioachiwa. Na kwa hivyo unaposema ya kwamba wewe ni mlokole na unatembea pasipo na Roho, inamaanisha ya kwamba adui anapokuja hakuna yeyote yule atakaye kusaidia. Hauna yule mtu atakaye kushika mkono, hauna yule mtu atakaye kutia moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unahitaji Roho wa Mungu, unahitaji the Spirit of the Lord. And for you to be filled by the Spirit of the Lord, the servant Moses has said, you must do what? You must believe. You have to believe in the word that the servant of God is giving. Praise God. Therefore, brethren, let us have faith in the Lord. Let us have faith through his servant. Praise God. For that is what the Bible has said. Have faith in him and you shall be successful. You need the Spirit of God. You need to believe. And therefore, keep at the back of your mind that in whatever that you do, in what you need to have, you need to believe and you need to have the Spirit of God. For with the Spirit of the Lord, you shall be able to conquer. You shall be able not to go backward. Why? Because the Spirit of God will help you. He will tell you that, no, this is not the right way. This is the right path to go. He shall let you know this is not what to say. This is what you have to say. Praise God. Wakati mwingi, wakati unataka kufanya jambo, uwanga kuna sauti mbili uwanga zinanena.
Amen.
Kuna moja nakwambia fanya, ingine nakwambia usifanye. Inamaanisha kwamba kama ni kitu chenye unataka kufanya ni nzuri, kuna ile itakuwa ina insist fanya nini? Fanya. Na kama kuna ile kitu unafanya kenye si nzuri, kuna ile kitu nakwambia, kuna lazima kutakuwa na moja ina insist, zote zina insist. Bwana asifiwe. So hapo kuna kuwa na pingamizi, na wewe kama huna roho wa Mungu huwezi ukajua ni gani ndio gani. Bwana asifiwe. But with the Spirit of God you will be able to know that this is what I should do. This is the right thing. Praise God. And therefore, brethren, let us believe in the Lord.
Amen.
Let us have the desire. Let us have the spirit of discernment. Ile spirit, roho ya kutamani kujua, roho ya kutamani kufanya jambo jema, roho ya kutamani kuenenda kama vile anavyohitaji nani? Mungu. Bwana asifiwe. And truly the Lord will bless us.
Amen.
The spirit of nimesema the Spirit of God is an identification of the kingdom of God and thus not negotiable. Inamaanisha nini? Negotiable ni ile kitu ambayo si ya kubargain, si ile kitu ya kuongea ati si lazima nifanye hii, hapana. Kama mlokole lazima uwe na roho wa Mungu.
Amen.
Praise God.
Mm.
Lazima, si kitu ya kubargain, ni lazima ukuwe nayo.
Amen.
Na kitu kingine, unajua watu wengi, baba siku hizi sababu tumesaidia watu, mtu anasema kwamba ukiwa na roho ya Mungu lazima unene kwa ndimi. Bwana asifiwe. Si kila mtu anapewa hiyo neema.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini ukipewa neema ya kunena kwa ndimi pia ni sawa.
Ni sawa.
Unaweza kuwa na roho wa Mungu na you are the person interpreting what? The tongues. Praise God. Kwa sababu hizo ni vitu ziko kwa Biblia.
Amen.
Praise God. And therefore, let us have that spirit.
Amen.
Let us have the desire. Tukuwe na tamanio wa kujazwa na Roho wa Mungu. Tuwe na tamanio wa kukua wale ambao wananena kwa ndimi. Baba kuna wakati alisema kwamba unapoomba kila wakati, unaomba Kiswahili, Kijaluo, Kiluhya, Kikisii, Kisungu, shetani wanga anajua venye unaomba, si ndio? But unapo change ukienda in the tongues unapotesha. Anashindwa huyu jamaa anasema nini? Mlikuwa mnatembea naye, lakini at the moment you change, umeanza rala boshika talabaga, unaona anapotea, anashindwa, huyu tena anabaki mahali pale. Inamaanisha umemwacha mahali. Praise God. And therefore have that spirit, have the desire, kuwa na tamanio ya kwamba wewe pia ukajazwe ili shetani asijue njia yako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna story fulani nilikuwa nasikia like kuna dada Unipe ndoa, unipe mzee, ufanye nini? Kumbe jirani yake pande ile ni kininja tu hakijaoa. Yeye ako pale anasikiliza tu, anasikiliza tu, anasema oh, yeye anataka mzee, eh? Sawa. So on Sunday yule jamaa akaingia vizuri, akafanya nini? Akatokea kanisani, akakuwa serious kabisa. Kumbe yeye anawinda, ako na lengo lake, anasema kuna mtu hapa alikuwa anataka mzee, mimi nataka nipite na huyu na huyu. So si yake nini, anaomba anaomba, anaangalia, kumbe anaona yule dada, oh, ni yule. So anaangalia, anaona, si anajua zile vitu ambavyo yule dada anataka kwa mzee yake, juu anasikiaga kila wakati akiomba. Sasa yeye anaanza kufanya venye yule dada anaona, anasema bas, haki Mungu ndio amejibu. Na anarudi kwa nyumba anaambia Mungu asante, umejibu wewe. At the end of the day wakikuja patana waingie kwa nyumba, anapata yule mtu alioa na yule mtu ambaye yule mtu alipenda na yule mwenye ako kwa nyumba ni vitu viwili tofauti tofauti. So kwa hivyo inamaanisha nini? Tukiwa na roho kuconfuse adui inakuwa rahisi. Praise God. Kwa sababu hatajua malengo yetu, hatajua jinsi tunavyoenenda, hatajua jinsi tunavyopigana vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo without taking much time, let me welcome man of God akatumalizie na Mungu akawabariki. May God bless you all. May God do you good. Amen. Karibu karibu.
Amen. Just finish will be very superficial. Just coordinator, just finish for us.
Let us clap for our coordinator, please.
Now just say something and finish for us. Amen. Thank you very much, brother. God bless you. Amen.
Praise God. Bwana asifiwe. Haleluya. Tupigie tu wana youth makofi mazuri. Mwambie mwenzako it's wonderful. I'm not good in English. Kwa hivyo youth, mniruhusu nitumie lugha ya mama, si ndio?
No, you are good in English.
No. Bwana asifiwe. Na pia kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tumeelezewa kwamba unapotii wewe utapata kitambulisho ya kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. It's an identification card, inaonyesha wewe ni mtoto wa mahali pale. Bwana asifiwe. Na Roho Mungu anapokuwa ndani yako atakusaidia kujua, kutambua mazuri na mabaya. Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa anapaa akasema ya kwamba ninaenda lakini naachia msaidizi. Praise God. So unapokosa Roho Mtakatifu kuna kitu unakosa, kuna msaada unakosa ya kusaidia katika vita vya ulimwengu. Bwana asifiwe. Yangu itakuwa tu machache. Nataka tu kufuatisha neno ambalo nimehisi ya kwamba niweze kuongezea katika mafundisho ya siku ya leo. Katika Mwanzo 26:15 mpaka 23 nikimalizia. Ukipata pale utusomee haraka haraka.
Genesis 26.
26:15 to 23.
The Bible says in Genesis chapter 26 and verse 15, it says, "So all the wells that his father's servants had dug in the time of his father Abraham, the Philistines stopped up, filling them with earth. The Abimelech said to Isaac, 'Move away from us, you have become too powerful for us.' So Isaac moved away from there and camped in the valley of Gerar, where he settled. Isaac reopened the wells that had been dug in the time of his father Abraham, which the Philistines had stopped up after Abraham died. And he gave them the same names his father had given them. Isaac's servant dug in the valley and discovered a well of fresh water there.
Amen. Yes.
But the herdsmen of Gerar quarreled with those of Isaac and said, 'The water is ours.' So he named the well Esek, because they disputed with them. Then they dug another well, but they quarreled over that one also. So he named it Sitnah. He moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. He named it We will flourish in the land.
Amen.
Amen.
Bwana abariki andiko. Mtumishi wa Mungu alipoanza akawa anatufundisha kwamba kuna watu waliendea Yeremia wakamwambia, enda ukatuulizie kwa Mungu yale ambayo atatukwambia hayo ndio tutafanya. Bwana asifiwe. Na hapa tunamwona mtumishi wa Mungu Ibrahimu alikuwa amechimba visima vingi na hiyo visima vikakauka. Katokea mwanawe Isaka akawa anatembea katika mji. Praise the living God. Akatazama visima ambavyo baba yake Ibrahimu alikuwa amechimbua vingi vimeweza kupoteza maji. Praise God. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wafilisti walikuwa wametia kifusi ndani yao. Kiswahili inasema kifusi, si ndio? Wakavijaza vifusi, hilo visima havikuwa vinatoa maji.
Ama chafu.
Akatia uchafu katika hiyo kisima. Yes. Bwana asifiwe. Sasa vikawa viko na maji lakini havitoi maji kwa sababu vimezuiliwa na uchafu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Isaka akaenda akawa alikuwa anajua ni wapi hiyo visima vimechimbwa, akawa anaenda akichimbua pamoja na watumishi wake. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anachimbua kisima kinatoa maji. Praise God. Anaenda kwa kingine anachimbua kinatoa maji. Mimi nataka kusema ya kwamba siku ya leo huenda kisima chako, ulikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, ulikuwa kijana mzuri ambaye angesimama na kufanya kazi ya Bwana, lakini shetani alikuja na akatia uchafu katika hicho kisima chako. Kuna mtu alikuja akatia maneno ndani ya roho yako, wewe sasa huwezi fanya maombi mpendwa. Praise the living God. Bwana asifiwe. Huwezi simama katika nafasi ulikuwa, kwa sababu kuna Mfilisti alichafua kisima chako. Kuna Mfilisti alisimama pale akaweza kutia uchafu ndani ya kisima chako, na ili hali kiko na maji. Bwana asifiwe. Kuna potential ambayo uko nayo, kuna mambo ambayo unaweza fanya katika ulimwengu wa rohoni, lakini uchafu ambao Mfilisti ametia ndani yako inakuzuia wewe kusimama katika hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba watu wakatazama, walipoona Isaka amekuja anachimbua visima, wakasema ya kwamba hiki kisima ni chetu, wakaanza kugombania. Isaka anawaachia. Praise God. Wakienda kwingine wanatazama, wanaona Isaka amechimbua, wanakatalia. Lakini kisima cha mwisho Biblia inasema hawakugombania. Basi kuna jina Isaka alipeana kwa hiyo kisima. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukwambia nikimalizia kwamba huenda kisima chako unakijua, kimetiwa uchafu, hakibubujiki maji, lakini kuna bado uwezo kupitia mtumishi wa Bwana. Yeye anaweza kuwa Isaka kwako siku ya leo, achukue hicho kisima, ukubali aondoe ile uchafu ambayo ilikuwa imetia mahali pale, ukubali aondoe yule Mfilisti ambaye amekalia kisima chako kisiweze kutoa maji. Praise the living God. Bwana asifiwe. Isaka alienda akatoa. Yeye Ibrahimu alichimba, wakawa wanakunywa mahali pale maji, wakawa wanasaidika mahali pale, lakini kuna Mfilisti aliingia akaona uzuri wa hiki kisima, akaamua nitakiharibu. Bwana asifiwe. Wewe ungeimba kanisani vizuri kijana, wewe ungekuja mahali hapa ukaosha vizuri, wewe ungesimama na usafi ya kanisa, lakini Mfilisti alifanya kisima hicho kikazibika. Biblia inasema ya kwamba siku ya leo kuna Isaka ndani ya nyumba anaweza kukusaidia kutoa hiyo uchafu ambayo Mfilisti alitia ndani yako ili tena ukaweze kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini kitatolewa vipi? Wakati uko na kutii, wakati you obey, sema ya kwamba ndio nimefundishwa, nitachukua hatua ya imani kwa sababu nataka kutumika, nitamwendea Isaka ambaye ni mtumishi wa Bwana, nikasimame kumwelezea kisima changu kimechafuliwa, kisima changu kimezibwa, nataka ukakifufue tena. Bwana asifiwe. Kupitia kutii. Kutii ni kufuata andiko la Bwana. Haya mambo yote yamehubiriwa mahali hapa, sio tu usemi wa mwanadamu, bali ni sauti ya Mungu alitaka tusikie siku ya leo. Praise the living God. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akaanza katika Yeremia akasema ya kwamba wale watu waliona wameanza kuwa wachache, wameanza kupungua, wakaona ni vizuri kwa sababu tunaheshimu mtumishi wa Fire. Praise God. Wapendwa, ni vizuri kuheshimu the man of God. Ni vizuri kufuata sauti ya mtumishi wa Bwana, ya kwamba tumeambiwa tukiweza kumheshimu tutafaulu. Bwana asifiwe. Katika Mambo ya Nyakati tumeambiwa kwamba ukiweza kuheshimu mtumishi wa Mungu ama manabii wa Mungu, you will succeed. Wengi tunatamani kufanikiwa, lakini huwezi fanikiwa pasipo kupeana obedience. Huwezi fanikiwa pasipo kuheshimu. Huwezi fanikiwa pasipo kuheshimu your dad pamoja na sauti yake. Bwana asifiwe. Anakuambia twende east, unaenda west. Akikwambia twende katikati, wewe umetawanyika. Bwana Yesu asifiwe. So we need to have obedience in our heart. Tunahitaji kuwa Roho wa Mungu akuwe ndani yetu ili akaweze kutusaidia. Na kama kijana, kama mama, kuna mahali unajua ulikuwa unafanya vizuri, lakini Mfilisti aliharibu hiyo kisima. It's a high time. Wametumia neno high time mahali hapa, si ndio? Pigia tu vijana makofi mazuri. Wamefanya hata mimi nikakumbuka kuna mahali watu wanaongea Kizungu, si ndio? Nime feel like we are in Uganda. Praise the living God. Huko ndio ninasikianga Kizungu mingi. So mimi nataka ku encourage the youth. Uendeleeni na that spirit. Na kama huja adapt that spirit, ona mtumishi wa Mungu vile hawa Waisraeli walienda kwa Isaka wakamwambia kisima chetu kimejaa uchafu, na aliwasaidia akafufua tena. Kuna mambo ambayo ungefanya lakini unatamani ni nani utaelezea. Siku ya leo meet the man of God, mwambie nataka kufanya hivi, lakini naona ya kwamba kuna mambo nilikuwa nafanya imenizuia. Bwana asifiwe, na utasaidika kwa jina la Yesu. So naomba tu kufika pale Nasai, ninaheshimu mtumishi wa Mungu, aweze tu kumalizia kwa jina la Yesu. Karibu sana man of God. Pigie tu makofi mazuri.
Amen. Amen, amen, amen. Hebu salamia mwenzako mwambie umepata nini. Umebarikiwa. Mimi ni raha yangu kubwa nikiona young people wakiwa wanaweza kusimama na kupreach the gospel of God. Inaonyesha kwamba sisi pamoja na kizazi chetu tutaweza kwenda mahali. Ndio maana Mungu akamwambia wana wa Israeli, haya mambo ninayowaambia mpeane kwa kizazi chenu na kizazi chenu wapeane kwa kizazi chao. Hiyo ndio tamanio langu mimi kama mwanzilishi wa huduma hili hapa Ndabibi, ya kwamba hiki the body of Christ iweze kudominate ndani yenu na kwa kizazi kinachokuja. Praise God. Hiyo ndio sasa itatusaidia kukuza the body of Christ in our nation, in our villages, kwa sababu tunakuza haya pamoja nanyi, sio mimi peke yangu, ambao kwamba kama leo siko, mwili wa Kristo inaonekana haiko. That means nataka the body of Christ iweze kunawiri, ya kwamba Brother Peter akitoka hapa aende kwao, atasema kuna kitu hawezi kuiwacha tu the body of Christ hapa. Na ndio maana nilikuwa ninawapea mfano ya huyo sister, ako na almost 8 years, but now, even to now, bado ako in the body. Hallelujah. Ndio maana hata kama ni nini anataka kufanya, hata kama ni biashara anataka kufungua, first of all, wacha niulize kwa mtu wa Mungu, niulizie kwa mtu wa Mungu, atanidirect namna gani? Hallelujah. Whether anataka kufanya nini, anasema wacha niulizie kwanza kwa mtumishi wa Mungu. Licha ya kwamba ako kwingine, ako mpaka saa zingine anaweza enda kanisa lingine, lakini wakitaka kumwelekesha vibaya anamwambia yes, Lakini niko na mchungaji wangu, wacha nimuulizie kwanza. Kenye ataniambia nitawaambia, na kenye ataniambia hiyo ndio mwelekeo yangu. Praise God. Inamaanisha hata kama ako wapi, bado ako in the body. Praise the living God. Ako hapa anasema siwezi kuacha kile ambacho nilipokea, kile ambacho nilifundishwa, kile ambacho nimekuwa nikipokea kutoka kwa mkono wa mtumishi wa Mungu, siwezi kuiwacha. Praise God. Hayo ndiyo kitu ambao ninaweza kuambia, na ndio maana wale waliongozwa na Yeremia akasema ya kwamba wewe ulize Mungu wako, kenye atasema hiyo ni mbaya, iwe ni mzuri, sisi tutatii. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa sababu ya vijana, kwa sababu ya ujumbe ambao mmepeana hapa, imenibariki moyo. Mimi hata sikuwa nasikia message sana, nilikuwa naangalia the confidence ambao mtu anaongea nayo, unasema huyu kuna mahali anakwenda. Unajua kitu la kwanza unaangalia quality. Haleluya. Unaangalia quality kabla hujaanza kutumia hata panga. Mtu anaenda anasema nataka panga ya Stanley. Sio ukweli? Inamaanisha kwamba ukichukua panga ya Stanley unajua ya kwamba uko na confidence na panga yako. Haleluya. Sasa unaangalia Stanley, panga ya Stanley ya kwamba ikiona miti inalianga, nasema huyu nitakata mpaka niangushe, haiwezi kuvunjika. Inamaanisha kwamba iko na confidence. Sasa mimi nilikuwa ninaangalia qualification kwa vijana wangu. Haleluya. Nilikuwa naangalia confidence. Vijana, Mungu anataka mkuwe na big confidence, na hiyo confidence itawasaidia sana ku preach the gospel of God na kuweza kusambaza in the body of Christ, iweze kuendelea kila mahali, kwa vijiji, kwa matowns, kwa sababu kuna watu vijana wako na confidence na kusimama na huduma yao na ministry yao bila kuacha nyuma. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho ninaomba young men, young women, Mungu awatie nguvu. All of you have the spirit of the body of Christ in this area. Hallelujah. Pokea hiyo roho, na ninaamini ya kwamba tutaweza. Ninajua mnaweza fanya vizuri kuliko vile mmefanya leo. Amen. Kwa hivyo Sunday ujao nataka kuona sasa, leo ilikuwa ni young men, sasa Sunday ujao ni young women, eh? Youth, wasichana. Sasa itakuwa ni nafasi yenu kina Susi. Sasa mjiprepare, kila mtu aanze kutafuta Mungu. Mungu nisaidie, Mungu wa baba yangu, ninataka kwenda hata mimi nisimame katika nafasi, hata mimi niwakilishe young women katika in the body of Christ in Jesus name. Hallelujah. Kwa hivyo wapi yule Useri ako wapi? Yule msichana ako wapi? Useri? Aya, alienda nyumbani. Hallelujah. Hii ndio wale young men ambao nataka wajitayarishe. Mwezi hii mwezi isha kama mtahubiri hapa. Eh? Mzee yako hawezi kuwa anahubiri hapa na wewe